Sasa sweetheart, unataka tufanyeje huyu mtoto yetu mambo ya kole?
Mtoto wao mgani?
Sijui. Huyu mzee wako akajibu hapo akasema, si unaelewa vyema huyu mtoto ni wangu,
Niambie, huyu ni mtoto mgani?
Hakuna kitu
Mtoto mgani?
lazima asome.
imeharibika, hakuna kitu imeharibika, tutatengeneza.
Amwambie tu ukweli, si ati imeharibika. Nini
Hakuna kitu
Oh!
imeharibika?
Ni mtoto
imeharibika,
William si
mgani ako college?
tutatengeneza,
William.
Babes, William ni mtoto wako?
Si William ni mtoto wa huyo.
tutatengeneza, tutatengeneza.
Okay. Ako college.
Ako college.
Yani you mean mlizana William na bwana yako bado alikuwa?
Kitambo sana mama, pole, kitambo sana.
William, ngoja.
Kama nilikuwa nasema una ha?
Ngoja sijaelewa kitu.
Ha?
William ni mtoto wako ama ni mtoto wa hii familia?
Ule mtoto wangu ni ya huyu na mtoto huo mtoto ni ya huyu.
Ha?
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, I want us to keep on subscribing and I want us to keep on liking this banger. And of course, kama kawaida, I am still in the Garden of Eden na niko hapa na familia ya Mr. Michael na mke wake Mercy. Na Mercy, wewe unaniambia umekuwa na mzee wako for 23 years, mko na watoto 6. Of course, ndoa kama kawaida kuko na ups and downs, lakini mumeng'ang'ana up to here na umekuja hapa siku ya leo na ukaleta dada yako kwa sababu unaniambia Esther, wewe umeoleka kwa boma moja na dada yako mdogo, lakini wewe ndio ulioleka huko wa kwanza na umeoleka kwa ndugu ya Mr. Michael mkubwa, si ni kweli?
Ukweli.
Na sasa wewe ni mjane saizi, umeachwa na watoto watatu, na according to the Luo traditions ama mila zenyu, wewe ambaye umeachwa mjane lazima ukuwe uridhiwe na ndugu ambaye amebaki.
Amebaki.
Na ndugu ambaye amebaki ni Mr. Michael. Sasa dada yako amekuleta hapa kwa sababu anasema hautamharibia kwake, unataka kumharibia boma yake.
Hiyo haifanyiki.
Wewe hiyo haifanyiki.
Haifanyiki hiyo, nimekataa.
Yes.
Hata kama ni mila, nimekataa.
Okay. Lakini dada yako anasema wewe ulikuwa unaenda kumtembelea ukiwa msichana mdogo, ulikuwa unajua ameoleka kwa hiyo boma, ulikuwa unajua ako na mzee kwa hiyo boma, akakukanya, akakuambia dada yangu Mercy, tafadhali usikuje kuoleka hapa, kwa sababu aligundua wewe na Michael munaanza kufanya kalongolongo, munaanza kupendana ile ya kujificha, na wewe ukakataa kusikia dada yako, uka go ahead kuolewa na Michael.
Michael,
Sasa yeye amekuwa mjane na wewe unasema wewe uko tayari kukaa hapa na huyu mzee kwa sababu traditions unafuata, si ni kweli?
Hiyo naye ni lazima juu traditional ndio inafaa tufanye hivyo. Sasa lazima tufanye hivyo. Hatutakata kimila ya Wajaluo.
Yes.
Hata huo mazi mwenyewe amejua kimila ya Wajaluo lazima uridhiwe na brother mdogo wa bwana yako.
Okay.
Sasa inamaanisha ni Michael ndio mdogo wa bwana yangu, lazima niridhi. Ni hiyo tu.
Yes. Na Michael, wewe unajitetea ukiwa wapi? Kwa sababu wewe mke wako amekuleta hapa na amekukasirikia bado because you are not on her side right now.
Mimi I'm on her side.
Okay.
This is my wife. I can't ignore her.
side gani Michael?
Huyu ngoja niongee, we ngoja niongee, we ni mke wangu, sio lazima mimi nikiongea we unaongea.
Sema, enda straight to the point. Enda straight.
Saa zingine unakuwa na respect, kuwa na respect, niongee.
Enda straight to the point. Wewe niambie unarithi Esther ama niaje? Hiyo ndio kitu yenye leo nataka kusikia.
Sasa sikiza, wacha niongee kidogo kama mwanaume pia wa boma, kama mwanaume wacha niongee. Huyu ni bibi yangu, huya ni sister yake. Mimi sina shida kuishi nao pamoja.
Nilisema na bado narudia.
Walikuwa ngoja ngoja ngoja.
Nilisema na bado narudia. Hakuna mambo na usista. Usiite Esther ati sister yangu.
Sasa kuanzia leo una reject yeye.
Nimemreject.
Sasa unanipa, sasa ndio hiyo sasa, kama unakataa sasa unanipatia ruhusa ya kumchukua sasa, sababu sasa sio sister yako eh.
Hakuna mambo na usista. Si ati ninakupatia, sitaki mambo na wewe kukuwa na mwanamke yoyote. Sitaki. Cha kwanza unaniambia vitu kama hizo na hata hujapeleka mahari kwetu. Ni nini naonyesha uko serious na mimi ama umenipenda hivyo venye unasema? Nataka uniambie mahari, hebu sikia venye unaongea.
Kuishi na mtu inalingana wapi na kupeleka mahali eh. Kuishi inaingiana namna gani
Hiyo ndio maana ninasema kuanzia leo hakuna mambo na Esther, sitaki kusikia.
eh.
Sababu hiyo Kumbe haukukuwa ukitaka kupeleka na sababu ulijua uko na Esther tayari.
Sasa unasema ninakataa kupeleka mali. Na tayari wewe juzi nimekuambia nimeshajipanga, nimeshapata pesa.
Wewe mwenye hakuna mahali uliniambia, hakuna mahali uliniambia ati unapeleka mahari.
Umesahau. Kwa hivyo
Kila mara nikikwambia unaniambia ngoja tu nitakupea jibu, unaniambia tu utanipea jibu.
wacha nikuulize bibi yangu. Wacha nikuulize bibi yangu.
Saa hii sasa unajifanya ati tuliongea.
Wacha nikuulize bibi yangu.
Hamjaongea chochote.
Wacha nikuulize.
Hujaniambia chochote. Wacha kusema sababu umepata Esther.
Wacha nikuulize.
Hata huyo Esther mwenye unasema utatokaje uende kwa Esther upeleke mahari kwa kina Esther na mimi hujapeleka kwangu, ati unaniambia unachukua Esther.
Wacha nikuulize bibi yangu. Wacha nikuulize. Wewe umezeeka ama ni nini mbaya na wewe?
Hiyo kuzeeka kwangu ndio unaona.
Kichwa yako haishiki?
Peleka mahari kwetu, peleka mahari kwetu juu unajifanya na Esther unataka kupeleka urithi, unataka kurithi Esther.
Sini wakati tulikuwa tunaongea. Wakati tulikuwa tunaongea na wewe, ulikuwa unafikiria nini?
Hakuna kitu yenye nilifikiria.
Si nimekuambia tayari niko na pesa.
Pesa hiyo, pesa
Saa hii niko na pesa, I have 500,000 cash money.
hiyo unasema sababu unajichocha juu ya Esther, juu unataka kuoa Esther, unataka Esther akae akijua uko na pesa.
Nataka hii mwezi inakuja. Nataka hii mwezi inakuja. Aende kwao, nimpatie pesa aende kwao, ninunue vitu nipeleke ng'ombe na nini na nini na nini.
Sasa wacha nikuambie.
Unaona sasa? Sasa sikiza.
Wacha nikuambie kitu moja, utanitisha na ng'ombe.
Ngoja kwanza. Wacha niongee kwanza kama mwanaume.
Kwanza unaniambia mambo na ng'ombe, unaniambia mambo na kupeleka urithi kwetu.
Sikiza. Ngoja sikiza. Sikiza kwanza, sikiza kwanza, sikiza kwanza. Haja yako ilikuwa ni nini? Sijapeleka kitu kwenyu. Ndio mimi
Sio kitu, hujapeleka ng'ombe.
ndio hiyo.
Unaona hiyo madharau yako, unajifanya sasa hapa unaniambia mambo na pesa, ndio Esther asikie ajue uko na pesa.
Sasa kama mbona unakasirika? Shida yako ni
Lazima nikasirike juu mahali niko saa hii.
sasa ngoja nikuulize.
Michael, nyumba sina, sina nyumba, sina nyumba.
Ngoja nikuulize.
Na unaniambia sina nyumba, sina nyumba, nyumba yenye niko nayo mvua ikinyesha, mvua inanipiga, inabidi nitoke kwa bedroom nirudi huku kwa sitting
Hauna nyumba? What do you mean hauna nyumba?
Wacha nikuulize swali, wacha nikuulize swali.
na watoto wako hapo. Na saa hizo nikirudi huku kwa sitting room, ukitaka kujua yeye si mtu mzuri anajifanya hapa.
Ngoja nikuulize swali. Wacha nikuulize swali, wacha nikuulize swali. Uko na shida sijapeleka mahari kwenyu, ama uko na shida sijajenga nyumba, ama uko na shida ya nataka kuchukua sister yako? Shida yako mkubwa ni gani?
Niko na si kubwa, hizi shida zote ni ziko kubwa na lazima uzifanye. Hiyo mambo na kupeleka mahari kwetu, nataka nijue leo hii tukiongea hapa. Secondly, tukiacha hata hiyo ya kupeleka.
So hiyo mambo ya mahari hata hajai sema ati analeta anything.
Hakuna siku yenye aliaiongea. Kila mara nikimuambia, hata saa hii nashangaa akisema ako na hizo pesa zote yenye hata sijui kuzihesabu, hata sijui kuita ni pesa ngapi.
Tuliongea akasahau. Bibi yangu ni kama kichwa yake. Bibi yangu ni kama kichwa yake inaruka.
Okay.
Kila mara nasemanga tu, mam, unaona kazi si mzuri, kazi ni mbaya, leo sasa saa hii ndio hii sasa imefanya nimesikia pesa hii. Na kitu ingine wacha nikuambie, apart
Wacha nikuulize, wacha.
Ngoja niulize swali kwanza.
from huh?
Wewe ulikuwa ushalipiwa mahari na mzee wako?
Kitambo sana.
Eh.
Kitambo gani?
Mi sina stress.
Wacha nikuambie Esther, wacha kujichocha juu zile ng'ombe zingine zenye zilipelekwa zikiwa sijui ng'ombe ilikuwa tu ng'ombe moja na ingine zimekonda, ingine hata venye zilifika kwa gate ng'ombe iliara mpaka ikaslide chini.
Heri mi naye ilipelekwa yenye imekonda na wewe bado.
Wewe ulikuwa,
Unajifanya ndio Mike ajue
Na wewe
wewe ulikuwa.
ushapeleka. Si nilikuwa sisi ndio tulipikia wageni wako,
ulikuwa, wewe ndio ulipeleka hizo mang'ombe. Wacha nikuambie wewe,
Eh.
walikuja na ng'ombe zingine zenye hata ziko juu walijua ko karibu kukufa.
heri mimi hata zilikuwa ng'ombe mbili. Na wewe, heri mimi nilipelekewa hizo zenye zimezeeka unasema, na wewe. Sasa mimi ndio mwenye boma.
Ndio hiyo sasa nasema boma hautakuwa mwenye boma hivyo.
Sikiza bibi yangu, sikiza bibi yangu, sikiza bibi yangu, sikiza bibi yangu.
Sitasikiza, wacha niseme leo na kuweka peupe na kuweka kwanza
Mbona utaki niongee? Mbona utaki niongee? Mbona utaki niongee?
Wache bwana yako aongee.
nikienda
So wache hata bwana yako aongee. Mama mdomo.
Oh, saa umekubali ni bwana yangu. Good, good, good for me.
Tuwache na si unasema ni bwana yako, nitakubali, lakini itafika saa zingine hapo hiyo masaa inakuja, utajua kama ni wangu.
Good for me.
Hey, sina stress, wewe ongea. Najua William naye
Sasa wacha niongee.
Nyamazeni kwanza, nyamazeni
na Masi, kama
Mike
kwanza niongee.
unataka Masi, wacha
sitaongea.
Ngoja nikuacha.
nikwambie, ukitaka enda kwa wazazi kwanza, waulize mama, baba, mtu bwana yake akikufa inafanywanga aje? Mama atakueleza vizuri.
Juu naona unapiga pang'ang'a na ujui kitu.
Mama ataniambia na hiyo ng'ombe yenye ilikuwa ina harahara.
Na mimi
Kwanza wacha nikuambie, Mike amekuficha.
wacha yare.
Umejua venye nilikuwa nasema mambo na kujenga. Mike, nataka unijengee nyumba. Hiyo ile siku mvua ikinyesha, ikabidi nitoke huko kwa bedroom nikakuja kwa sitting room. Mike anataka alale na mimi, anidinye na watoto pia wako hapo. Hizo ndio aibu zenye Mike anakudanganya nazo.
Mimi anidanganyi.
Wewe kwanza niambie, peleka mahari kwetu, nijenge nyumba Mike, nijenge nyumba enye ni nyumba.
Sijakataa hiyo, sijakataa hiyo.
Enye ni nyumba.
Hiyo tayari nimekubali. Hiyo tayari nimekubali na nimesema pesa kama nilipata juzi. Juzi ndio nimepata pesa. Ni jana peke yake. Na jana sikukuwa nyumbani, nilienda kazi.
Yeah.
Kurudi usiku nikapata bibi yangu amenuna. Hataki kuongea. Najaribu kumwambia tuache tukae chini ndio nimepata kitu. Mimi kwangu nilikuwa nataka nimwambie kitu nimepata.
Hiyo siku ulikubali kitu umepata sababu Esther.
Ni ngoja, sikukuwa nimeongea na yeye, ndio nilikuwa nataka nimuongeleshe.
Esther nakupeleka mbio sana.
Okay.
Ile kitu nilikuwa ninatafuta, nilimwambia, umesikia akisema, nilisema bado sina pesa na natafuta pesa. Sasa wakati nilipata pesa, unaona sasa, nikaenda kazi, kurudi usiku na pesa, bibi yangu hataki kuongea.
Okay.
Weka pesa itulie.
Hataki kuongea. Hataki kuongea.
Singeongea. Singeongea Mike.
Sasa leo ndio hii
Singeongea juu
Maneno.
maneno nifanye namna gani?
umeniweka kwako, hujapeleka mahari kwetu,
Hata kama ni wewe utafanya namna gani?
Na anataka kuongeza mwanamke.
hujanijengea nyumba na unataka kuongeza mwanamke. Na tukioana venye nilikuwa na mimba ya mtoto mdogo huyu mwenye sasa tuko nayo last born Julius, uliniambia vizuri after kuzaa tu huyo mtoto hivi tutahalalisha ndoa yetu, as in tutafanya wedding. Tangu hiyo siku umekuwa umegeuka. Hata hiyo mambo na wedding nikikuuliza hauniambii chochote, unasema ati bado hauna pesa.
Sasa unageuka sasa bibi, sasa mwanaume aishi namna gani?
Sasa we mtu mmoja
Mwanaume akikuja kwa nyumba anapata mtu anakaa,
Amefura. Wachana nayo semeji.
my wife, my wife,
Rudi pande hii.
how are you?
Kufura kama mandazi ya bama.
What do you do?
arudi pande hiyo, bwana yako ulishindwa kurudisha pande wako.
What do you do? Na ninampenda sana,
Bwana yako ako wapi?
Mama
ninampenda sana.
Si
utajua
Ndio
ulishindwa, ulishindwa,
ujui, utajua ujui.
ninampenda sana, ndio maana siwezi kaa, ndio maana wakati yote yeye anasema, nilikuwa nasema sina pesa, sina pesa, sina pesa, sina pesa.
ulishindwa. Mike, hakuna upendo hapo. Wacha kuniambia mambo na upendo.
Sincerely speaking, kusema tu ukweli, kusema tu ukweli, kama huna pesa ufanye nini?
Ushajua kenye mnafanya na Esther. Mimi nataka uniambie leo hii unapeleka mahari
Kama mtu hana pesa afanye nini?
So yeye anakununia.
kwetu siku gani?
Kama mtu hana pesa, atasema hana pesa ama aseme ako na pesa?
Sasa ngoja tuendelee, okay? Unasema huyu ananuna ukiingia kwa nyumba.
Hiyo siku yenye to make it worse, to make it worse,
Kununa kwangu lazima ninune juu vitu zenye inafaa unifanyie kama bwana mume wangu haufanyi.
to make it worse, to make it worse, to make it worse, ile kitu ilifanyika hiyo siku.
Mike, wewe hata hujui panti yenye ninavaa ni pesa ngapi. Saa hii unajifanya unataka ujui, hata nikiattend hakuna pads.
Wacha kuongea uongo. Wacha kuongea uokoko. Wacha kuongea uongo.
Nitasema yote leo Mike.
Ati hajui nini ambayo unavaa?
Ajui hata size ya panti yangu.
Sikiza, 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 sikiza.
Ajui hata nikiattend ajui pads yenye ninatuma.
Yote inafanyika.
Ukiulizwa leo, wacha hata hiyo kupeleka dauri, kupeleka hiyo mahari. Ukiulizwa leo pads ni pesa ngapi, utajibu. Unadanganya Esther hapa. Ha?
Sikiza, sikiza.
Ati umepata pesa.
Nilisema kitu. Mambo yote inakuwa hivyo sababu hakuna nini.
Esther, wachana utoka kwa huyu. We ni sister, hata si sister yangu.
Kwa nini hakuna nini? Kwa nini hakuna pesa? Sasa bibi yangu alikuwa anaongea tu. Hizo vitu zote tumeishi hivyo vile amesema.
Okay.
Hajadanganya. Amesema ukweli. Lakini amekuwa akiongea, tunaongea, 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 tunaongea.
Yaani hata una haya ati amesema ukweli na anataka kuchukua bibi, bibi hata vaa panti, bibi hata fanya nini, ati sunasikia, sunasikia.
Wacha niseme, wacha niongee, wacha niongee, wacha niongee. Sasa ile kitu swali bibi najiuliza mimi kama Michael, bibi yangu anakaa hivyo vile amesema, lakini anaongea. Mbona ile siku nimekuja na pesa sasa bibi yangu haongei?
Pesa hiyo, pesa yenye unasema sijaona.
Sasa nikakuja
Hiyo pesa peleka nayo mahari, nijenge nyumba, tufanye ile harusi ndio nipate kujua hiyo pesa iko.
kugundua kuna kashetani hapa kwa hii ndoa. Kuna kashetani. Hiyo pesa inafanya hiyo yote. Hiyo pesa yenye niko nayo, hiyo pesa iko nayo,
Lakini mambo na kuniambia pesa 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 na sioni.
Sasa mi hata I don't care about your money.
iko hiyo pesa.
Ngoja kidogo mzee, I don't care about your money, okay?
Yes, yes.
Niko na swali. Yeye anasema hata hujui mahitaji yake ya kimwili.
Ajui.
Haushughuliki kujua wanaishi aje kwa nyumba.
Hata saa hii venye niko hapa, ajui venye nilifika hapa, nimetembea mguu.
For 23 years amekuwa amenyamaza tu.
Wewe huoni kama bibi yangu anaongea ka uongo kidogo?
Saa hii Masi anaongea hizo maneno zote juu amesikia Michael anakuja kuniridhi.
Wewe huoni kama bibi yangu anaongea uongo kidogo?
Okay.
Sasa Masi, we kitu yenye ufanye, wacha kuweka bwana yako open hivi, na ni bwana yako, baba ya watoto wako.
Na juu ya hiyo anaongeza na uongo
Baba
Mimi kitu
kidogo.
ya watoto wangu juu umemharibu.
yenye naona hapa,
Unaniharibia bwana, unaniharibia bwana, unaniharibia bwana ati baba ya mtoto wangu ati nisiongee.
mi ndio nimemharibu. Sasa unataka nini? Masi, wacha tu nikuambie. Unajua Michael naye anakusaidia na uoni,
Wacha leo nikuambie, leo siku hii mimi sitakuogopa.
Wewe ongeanga ukikaa chini, wewe
Mimi
auoni,
unaongea ukikaa
sitakuogopa.
uoni.
Michael, wachana na
chini, wacha kelele, wacha
Juu
mimi,
kelele.
Michael naye unajua nini?
wachana na mimi. Esther, niambie. Esther, leo mtaniambia na sitarudi nyuma.
Unasumbua semeji yangu sana. Juu hata kitu yenye semeji yangu anaona kwa hiyo nyumba, Mungu ndiye anajua. Huu mwanamke vile unamuona hivi, hata kupikia tu bwana ndiye ajui. Bwana akirudi tu kwa nyumba anamwachia pesa.
Nitapika kitu yenye haiko, nitapika kitu yenye hakuna,
Kuna siku
Mwambia,
nitapika kitu.
nilipatana na
sema wazi.
Umeniruka.
mtoto yake, kijana yake mkubwa,
Wacha, wewe unaongea mbaya sana.
Wife, umeniruka.
Sija kuruka.
nikamuuliza, baba, leo
Nitapika kitu yenye hakuna.
Mimi sija kuruka.
Kama unanipea 200 shillings na watoto wa sita, nitakupikia nini?
Mimi sija kuruka. Ha? Na mbona
Nitakupikia. Sasa unajifanya juu umepata Esther.
si ulisema unalala njaa?
hapana, sasa leo ndio unaongea hizo vitu
Njaa
Si ulisema
zote na
ninalala kila
unalala njaa?
bwana naye anakusaidia
siku sababu hiyo kidogo yenye umeleta.
Angalia hii mwili, angalia hii mwili kama ni mwili ya kulala njaa.
Hii ni Mungu, hii ni Mungu and
ya kulala nje.
Angalia.
I'm even
Sasa
Mungu
proud of it.
utakula
Hii ni Mungu mama, ni Mungu.
analinda bila chakula.
sasa leo
Mungu
Wewe bwana yako alikuwa na pesa na umefika nayo wapi?
huu mama, unaona huu dada yangu namjua, hata kitambo tulikuwa watoto.
Yes.
Masi naye ukimwambia tu Masi, enda kwa jiko upike. Hey, mi nimechoka. Ndio maana hata sai ameweka nayo huu mwanaume Michael akulangi vizuri.
Na hiyo ndio bwana yangu alinipenda nayo, na ulijaribu asinioe na akanioa.
Michael akulangi vizuri.
Michael, niambie,
Ngoja.
Hata chai kuamka tu asubuhi, mwanaume anaenda kazi, umpikie tu chai, Masi ajui. Kumfulia tu. Kuna siku nilifeel sorry, semeji yangu anapita na viatu imechakaa matope nini, nikamwambia shemeji, unaenda wapi?
na ule wako mwenye alikuwa anatembea na kala, wako alikuwa anatembea na kala, mbona wako haukukuwa ukiona?
Ananiambia ati shemeji, naenda job. Wacha tu nikuambie Masi, wacha tu niseme tu ukweli.
Wako alikuwa anatembea na kala mpaka wa mama wa shosho ndio wanamtoa.
Nikaita Michael, Michael hebu kuja kuangalia tu viatu. Nikasema semeji, hebu toa tu hizo viatu nikupanguzie. Nikapangusa viatu, semeji yangu akashukuru.
Bwana yangu hautachukua.
Huyu hata kupiga tu pasi.
Na kuambia Esther, bwana yangu hauchukui.
Na mdomo ni namba ngapi?
Moja.
Bwana yangu hauchukui.
Mdomo uwezi
Umefurahia, sijapelekewa mahari, lazima nipelekewe, ukae ukijua. Sijajengewa, lazima nitajengewa.
Wacha nikuambie Masi,
Wacha nikupea mwisho, harusi tunalo, harusi na my better half,
harusi Masi, utangoja mpaka dunia ikuje chini.
huyu ninapenda, napenda bibi yangu,
lazima. That is it.
Oh, anakudanganya.
napenda bibi yangu.
Wacha tu nikuambie,
Hey!
Lakini wacha
kuanzia leo,
Umenipenda baba, nimekubali.
nakupenda, nakupenda,
You really love me.
kuanzia leo, unaona, kuanzia
nakupenda, nakupenda.
Hauchukuliwi ati mila.
leo Masi, kitu yenye ujue utafanya nitoboe siri.
Mila gani? Toboa, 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 toboa.
Masi, utafanya nitoboe siri na utalia hapa.
Ndio maana bwana yako alikuwa analialia kila mara, umemchokesha na kuhanya.
Bwana naye na saa hii Michael si analia.
Kumbe ni ukweli, you want to take my husband and you will not.
Unasikia semeji yangu? Semeji yangu, semeji yangu, semeji
Wacha tutaona.
Ati ngoja, ati bwana
wangu.
Bwana alikuwa analia.
yake alikuwa analia.
Hata hiyo siku tulikuwa na my better half akiniambia vizuri, bro, aki huyu bibi amenichokesha, bibi amenichokesha.
Uongo. Hiyo saa hii unaongea tu.
Bibi dakika kidogo nikitoka hivi ninaambiwa na kwanga na jamaa mwingine hapa kando. Nikirudi kwa nyumba bibi hataki kusikia maneno ya.
Yangu.
Kumbe huyu bibi hizi tabia alikuwa nazo.
Tulikuwa na Michael.
Hakusema Michael, alisema baba mwingine kutoka huku nyuma, hakusema Michael.
Alisema ni Michael. Alisema ni Michael.
Na Michael akasema kuna siku alipewa story, ulitoka ukienda kuleta maji mkaonana na mbaba mwingine mkikisiana.
Sema tu yote.
Huyo alikuwa ni Michael.
Ni yeye.
Michael ndiye aliambiwa.
Ni yeye. Uongo.
Wangu naye hautachukua, hautachukua wangu.
Hiyo unajua Masi, wacha nikwambie. Michael alikuwa anasema hizo vitu zote juu hata Michael naye tulianza nayo.
No wonder bwana alikufa akakuacha.
Unajua niliolewa na miaka ngapi?
Michael, kitu ya kwanza sitaki kujua miaka.
14 years. Na ndio tulianza.
Niambie unapeleka mahari kwetu siku gani? Juu nimekuwa nikitulia nikijua una do na kumbe do uko nayo unataka kutongoza nayo Esther, my real sister.
Utangoja.
Sikiza, sikiza bibi yangu.
Niambie
Utangoja.
Sikiza bibi yangu, sikiza bibi yangu, sikiza
unanijengea nyumba siku gani?
Utangoja.
bibi yangu, sikiza.
Niambie, niambie.
Sikiza, sikiza Masi, sikiza.
Wewe tumeongea. Unataka niongee na mara ngapi?
Nataka uongee ukifanya action speaks louder than what.
Shida yako ngoja ngoja ngoja
Hakuna.
Wewe utajua ujui.
ngoja ngoja.
Na
Shida ya bibi.
Unaingia kwangu unataka kuharibu.
nikwambie.
Ngoja ngoja ngoja.
Walai hautaharibu kwangu.
Sikiza sikiza.
Mai kwangu hauchu. Songa hapa, songa hapa,
Sikiza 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 sikiza
Unajua nini?
hakuchukui.
Wacha
Hata
kwanza nikuongele.
nikuambie.
Sikiza nikuongelesha.
hautatoboa.
Wacha
Mame akae.
Sikiza nikuongeleshe.
nikuambie. Nikuambie.
Hautatoboa.
Unaona sasa? Unaona bibi yangu, sikiza.
Songa hivi kidogo mzee.
Sikiza. Mimi nimejipanga kama mzee. Unasikiza? Mimi nimejipanga kama mzee.
Mzee.
Yote yenye anasema nimekubali, niko tayari. Saa hii niko tayari.
Uko tayari kumtimizia mambo yake?
Niko tayari, kila kitu iko.
Kila kitu wenye
Yes.
And in fact,
nataka. Kwanza umesema vizuri kila kitu,
Ngoja tusikie.
lazima aelewe.
asichukue Esther. Si amesema kila kitu.
Hakuenda kufungua ile gari. Nilirudi akanyamaza. Hajaenda kwa buti ya gari aone ni nini iko.
Nini iko pale?
Vitu zangu.
Si unasikia?
Zote kusema ukweli, wacha nisikudanganye, wacha nisikudanganye.
Si unasikia venye ana behave?
Huyu ni bibi yangu. Huyu ni sister yake.
Na mimi ni nini wako?
Unaona?
Nilisema usiite huyu sister yangu.
Na wanafuatana. Umesikia?
Nilisema usimuite sister yangu.
Hata kama anakataa nisiseme ni sister yake, hata wazazi huyu ni sister yake.
She is no longer my sister. She is not. She is not.
Na kama sio mimi, kama sio dada yako, so wache basi Michael anioe.
Ni hasira inafanya. Ni hasira anafanya, unaona?
Anakuolea nini we mama mzee?
Ni
Anakuolewa nini?
Anioe.
hasira inafanya anaongea hivi.
Okay.
Lakini ni sister yake.
Si ndio?
Hata wewe unajua
Hakuna kitu
Ni
alishasema ni masista.
ati hasira.
hasira.
Yes.
Sasa
Hakuna kitu yangu
Hasira ni hasara.
nilipofanya vitu, nilipofanya budget yangu ya bibi yangu na sebeji
haiendi.
Yangu.
yangu. Unaona sasa?
Umefanya bajeti ya wote.
Ni ukweli
Ziko zote.
Sisi wote kuna venye iko.
analetanga.
Unaona sasa?
That's why unasema ati mimi
Lakini sababu alikuwa na hasira mingi mpaka amekataa kuongea.
Yeye hataki ufanye bajeti yake na sister yake.
Nyaya.
sio, sitaki sababu vitu zenye tulisema, kitu yenye inaonyesha mimi ni bibi yako hakuna hujapeleka na I'm still repeating,
Ajui hiyo budget ilifanya hivyo. Ajui.
Wewe bado ni rafiki yake.
mahari kwetu nijenge nyumba, nijenge nyumba. Hiyo mambo ya kunini ati na watoto
Wewe bado ni rafiki yake.
Unasikia, unasikia, unasikia?
wanafanya nini na zile ng'ombe zenye zilikuwa zinaharahara
Sikiza. Ona, nyamaza.
Wewe bado ni rafiki yake.
bwana yako ako,
Nyamaza
Songa hivi.
sitanyamaza,
kwanza, nyamaza
Wewe
utaniambia na
kwanza.
bado ni rafiki yake.
ako na madharau ati mimi ni rafiki.
Nyamaza kwanza, nyamaza.
Hizo ndio vitu zenye mnasemanga kama
Hebu
Sikiza.
siko.
ngoja, let me ask. Ngoja, let's move forward.
Mimi hautaniletea, mimi hautaniletea, hautaniletea respect gani na we mwenyewe ushanidharau.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Have respect. Sikiza, sikiza, sikiza swali. Sikiza swali, sikiza swali. Sita kudharau.
Ngoja, mzee ngoja. Niulize kati ya nyinyi wawili kwa sababu this is a big issue. Wazazi wenyu wanajua ati huyu anakuja kukua mke wa ndugu yako ya bwanako?
Mama yangu amejua hadi baba yangu.
Wanajua.
Wamejua sababu ya mila na mimi
Wako sawa.
Wako sawa.
naye nimekataa.
Wako sawa. Mpaka waliniambia kama Masi hataki arudi kwa nyumbani.
Wanasema sababu ya mila. Uongo, unakuanga na mauongo.
Aende atafute bwana huko.
Unakuanga na mauongo, ndio maana mama alikuwa anakuuliza kama unapeleka bwana yako hosi na unasema na kumbe umpeleki.
Alisema, mama alisema na baba. Hiyo ni yako. Hiyo ni yako. Kitu yenye nimejua.
Hiyo ni kitu yenye mama hawezi kubali.
Hiyo kitu wazee wamejua mpaka huko kwetu hadi kwa kina bwana yangu pia wamejua.
Wazee wajue tu, lakini mimi naye kama mwenye bwana nimekataa.
Kama hutaki, we ndio utatolewa mosi mosi mpaka
Wacha. Madam,
Nani?
kwenyu.
wacha nikwambie
Yeah.
Urudi huko kwenyu
Usidanganywe.
ile kitu hawa watu hawajui.
ushago.
Hawa watu hawaelewi ya kwamba hawa ni wanawake, hawaelewi wenyewe ni wanawake.
Yes.
Hakuna kitu usiniite
Hiyo hawaelewi.
Okay.
mwanamke,
Lakini mimi
Kwani we ni mwanaume? We ni mwanaume.
usiniite hivyo. Juu hakuna kitu yenye
unaona mtu kama mimi,
Hebu
inaonyesha mimi ni
Hauna hata respect kwa
tusikie mzee.
mwanamke.
bwana.
bibi yangu anaongea mingi, lakini kama mwanamke.
Oh.
Lakini mimi kama mwanaume niko na mpango.
Lazima nitaongea mingi kulingana na
Decide.
Na nimeshapanga.
vitu zenye mnanifanyia.
Unasikiza?
We unasema nini?
Nimeshapanga mzuri. Nimeshapanga mzuri. Nimeshapanga mzuri. Next week anaenda kwao.
Kufanya?
Ninapeleka hiyo mali anasema.
Ninaenda kufanya?
Hiyo mali ninapeleka.
He, nitapelekewa mahari by force.
Unaona sasa? Unaona?
Mahari ninapelekewa ng'ombe
Ukienda umeenda for goodly.
Unaona sasa?
no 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 no.
Ukienda. Hey. Wacha tu ukienda for good.
Si kama zile zako. Oh.
Kurudi, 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 kurudi,
Hey, love you. Love you.
Unadanganywa.
kurudi, nimeshapanga.
Unabaki.
Unaona sasa? Hiyo boma anaongea.
Niambie dadi, niambie, songa hapa karibu sasa, songa karibu na mimi.
Hiyo boma anaongea. Unaona hiyo boma anaongea?
Yes.
Nimepanga. Next month tuko na boma.
Yes.
Sababu huyu sister yake sitaki ateseke.
Okay.
Pia yeye hajatolewa boma.
Okay.
Na nilikuwa nataka nikitoa boma akuja ishi na sisi pamoja.
Anaishi na sisi na si alishatolewa boma. Anaishi na sisi wapi?
Unaona kimila sisi mtu anaweza toa
Mila, hakuna venye kwanza utaenda huko na ile ye ni mkubwa wako. Utaendaje kwa mkubwa wako?
sheria kimila imeniruhusu nimchukue
Okay.
Unampeleka usijaribu kukanyaga geti yangu hivi.
akuja ishi. Unaona? Unaona sasa?
Hiyo utajua.
Unaona sasa? Unaona sasa? Na
So,
Mai, ukitaka usalama usijaribu kuleta Esther kwangu.
sasa shida ni kama mwanaume mimi huyu mke wangu ni mzuri.
Kweli.
Ni mzuri, ni mke mzuri, lakini shida ni moja.
Mi sahi sitaki kukua mzuri,
Shida ni chakula.
Moja.
sitaki.
Chakula.
Amependa chakula.
Mwanaume anakufa njaa. Hiyo si alisema ukweli?
Na
Kweli.
Si alisema ukweli?
nikutengeneze na nini? Si tuko njaa.
Kweli.
Ukitoa
Alisema ukweli.
Alisema.
200 watoto ni wasita. Utakula, nitakupea nini?
Kila mtu anajua mwanaume ni chakula.
Sasa ni ukule mwili yangu.
Sasa unaona? Wewe ukulangi hii
Na si anakuachianga
Nikulangi nina
mwili
pesa.
hii mwili
kama watoto
Pesa
nilishawaambia ile madharau
uliona,
unapelekanga wapi?
yenye Esther alikuwa na ringaringa
umeona watoto wangu vile unakuwa?
Wacha nikwambie semeji, unaona huu
nayo ni
Eh?
mwanamke pesa yenye unampea.
Mungu.
Kuna juzi kijana wako ule mkubwa aliniambia ati hey, leo mama William, babangu amewacha pesa mingi kwa nyumba. Nikamuuliza ni pesa ngapi? Ati 1000. Huu mwanamke anapeana pesa kwa wanaume. Nimesema nimekubali.
Na si ni ya bwana yangu.
Na sasa
Nilichukua ya bwana yako, alitoka kwa kiburi.
Oh, hivyo ndio unafanyanga.
na sasa
Nakuuliza, hivyo ndio unafanyanga?
Yes, of course.
anafanya si ndio hiyo? So unaona sasa semeji,
Si mimi pia sasa lazima nitaongea and I'm very much proud of it.
Uko na mpango? Mko na mpango kando?
usiongee na mwenye
Mko na
Mwanaume si ati mpango.
wazimu.
mpango wa kando?
Unajua huu sisa yangu ni kama
Mwanaume anaweza kuwa brother yangu, anaweza kuwa step brother, anaweza kuwa guka wangu.
Eh.
Si amesema mwanaume
uongo. Wacha nikwambie, unajua ule kijana wa nani wa Okoth ule anatokanga huko chini, ndio nilipata nayo huu mama wakikaa nayo chini,
sababu ulishapatikana.
Ilikuwa lini?
ilikuwa on Wednesday.
Mbona huku niambia?
Ndio hiyo
Unajua semeji huku kuja
Mbona huku niambia hivyo?
sababu umesikia nataka kujengewa na nataka kufanyiwa harusi na mahari inapelekwa bana, mahari ng'ombe hakuna.
hiyo siku, wacha nikuambie, hiyo siku haukurudi kwa nyumba na sikukuona juu nililala late, nikungoje ukuje nikuambie hii maneno juu hata tulikuwa na mama Awino. Mama Awino akaniambia hey, Mama William, umeona ule nini sister yako? Nikamwambia sister yangu mgani?
Ona dadi
Ati Masi, bibi ya nini, bibi ya
So
anajaribu na hata jaribu kiasi gani.
Michael. Nikamuuliza anafanya nini? Ati nilimpata na ule kijana wa nani wa ule uko tuko chini wakikaa na yeye, na walikuwa wanajifanya vibaya. Kumbe huu mwanamke
Vibaya ni, can you describe vibaya?
mlikuwa mnalalana kwa nini, kwa nyasi pale.
Describe venye unafanyiwangwa, venye unafanyiwangwa.
Niliwaona.
Hey, bwana yangu hautachukua hata ufanye nini.
Sasa ngoja, imetoka from uliambiwa, sasa unatuambia uliwaona.
Ndio hiyo.
Nilimuona pia yeye, si huo mama alikuja.
Huyu mama ni muongo, sina
Huo mama alikuja
unasikia sasa sikiza.
kuambia nakumbuka hata ile
akaniita,
Sikizeni, sikizeni.
siku.
akaniambia ati Mama William, hebu kuja. Nikaenda tu pole pole, kuenda tu hivi, kusimama hivi, nikamuona, nikamchungulia.
Ati aliambiwa, aliona.
Nilimuona kwanza hiyo siku alivaa skati ya red na blouse ya white.
Hata sinanga.
Nilimuona huu mwanamke ni mbaya,
Red things ulinikataa kwa vitu red.
Ulitoa wapi?
alikuwa nayo
Ndio hiyo.
Ulitoa
Sinanga.
huo
wapi?
Unataka kuingia
wewe semeji
Siku hiyo alivaa?
kwetu.
alivaa,
Sinanga kitu ya red.
Ulitoa wapi?
Nilitoa wapi? Muulize.
Si
Sinanga, si
si ati nimuulize.
ulivaa? Si wewe ulivaa?
ulinikataza? Yeye ndiye aseme
Wewe ulivaa?
Na semeji
nilivaa nikitoa wapi?
Hiyo siku ulivaa?
Sikuvaa juu sinanga.
alivaa.
Ha?
Hebu enda ulize huo kijana atakwambia.
Sinanga ndio maana sikuvaa.
Enda tu kama uko na hasira atakwambia.
Utavaaje kitu yenye hauna? Na uliniambia upendangi color red.
Sasa sikizeni, sikizeni.
Huh?
Huyu naye namjua vizuri.
Sikizeni, sikizeni, sikizeni sasa.
Hata mama yangu alitoka na yeye.
Mimi sasa nimeamua na hii ndio itakuwa. Mnisikize vizuri. Mambo ya kelele sitaki. Mimi kile nimeamua, sikizeni.
Ukiachana na Esther kelele
Aje tusikie.
Kile nimeamua, kile nimeamua, kile nimeamua.
haitasikia.
Umeamua, ulikuwa unasema problem ni nyumba, problem ni ng'ombe, shida namba 3, hiyo peke yake.
Mahari, harusi na watoto wakule
Harusi nao.
Baada ya hiyo, sister yako umekubali tuishi pamoja.
vizuri.
Hey, lazima, lazima.
Nilisema huyu si sister yangu na nikasema sitaki kukuona na mwanamke yoyote.
Basi umwambie sasa ni huu mwanamke.
Na mimi nimeshinda mwanamke mmoja, kusema ukweli kulingana mmoja, sasa nimeshinda.
Umeshinda mwanamke mmoja na nikikujenga nikisemanga ukianza listen, keep cool.
Sasa tufanye namna gani? Huyu haja huyu.
Nataka kukuambia saa hii tukianzanga tu hivi kuhave sex, unaniambia tu umeshinda mwanamke mmoja, unaendanga round ngapi? Na ni ile tu ya shallow ya 2 minutes.
We sema ukweli mbili.
Unakuja una nini na kuambia babes, mimi hata
We sema ukweli.
Sema
Sema
sijatosha.
ukweli.
ukweli.
Uongo, uongo huyu.
Unaniambia aje nimechoka juu nilikuwa nina drive, wacha tu kesho tutafanya nini? Kesho nisipoenda job tutafanya
Uta
Semeji, wacha niseme sasa ukweli.
vizuri. Sasa saa hii umeshinda
ongea ukweli.
Wacha ukweli semee.
mwanamke mmoja.
Sikiza, nyamaza, sema ukweli.
He, na wewe unasema uongo, umejua wapi?
Wacha ukweli semwe.
Hiyo
Umemjua wapi? Unaona
Unaona huu
kitu unasema.
unajishikilia.
mwanamke. Semeji yangu alikuja kwa nyumba yangu. Akaniuliza, semeji, sasa hii tutaishi maisha gani? Nikiingia kwa kitanda na bibi yangu napata Masi amevaa baika na longi ya jeans tangu lini?
Dadi, kwa hivyo mnasemanga story yangu na Esther.
Alafu amevaa hadi sweta.
We sikiza.
Mwanamke inafaa
Hakuna.
Hapana,
alale na hizi vitu
Esther.
sikiza.
kama hizo.
Sikiza.
Semeji yangu anapitia magumu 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 magumu.
Umesemaje? Sikiza. Rudia tena hapo, hajasikia.
Anavaa Baika, long ya jeans na sweta na top ndani.
Na kama kuna baridi unataka nifanye nini?
Sasa baridi gani? Mwanamke akiingia kwa kitanda anatoa kila kitu, unabaki hivyo ndio.
Kama kuna baridi unataka we mwenye ulikuwa unatolea bwana yako, kwa nini hakukufa?
Na hata saa hii nitamfanyia, utamfanyia Michael.
Si ulikuwa unamtolea, utafanyia nani? Umpate wapi?
Oh, utaona huyo naye alishaenda na wakati,
Enda utoe ule wako kwa kaburi umfanyie, na zile ng'ombe zako zenye hazikukuwa na afya.
hata wacha Michael sasa ndiye atapeleka ng'ombe saa hii.
Hata una haya, ona venye unakaa, hata sioni. Sasa huyu hata ukimpeleka out
Okay.
Hey.
Sikiza.
Ngoja niulize
Kule
unatembea
swali.
nimesikia.
Sasa wewe, mimi kitu nasikia unaenda kusengenya ndoa yako nje kwa
nje
Alisema
dada yake.
Sikiza.
ukweli, si kusengenya,
aseme na
Sikiza.
alienda kusema ukweli.
mnaanza aje?
Sikiza.
Na
Sikiza.
Mlianza aje? Na saa hizo mlikuwa mnafanya nini?
aliniambia niongee na dada yangu juu mimi huyu ni dada yangu na mimi ni mkubwa.
Kumbe ulianza kutamani bwana yangu kitambo.
Sasa inafaa huyu aniletee problems yenye anapitia kwa hiyo nyumba.
Kweli.
Kuongeleza dada yangu na hiyo mdomo yake. Baba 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 baba, nikawachana na yeye.
Sasa unasema kuleta na huku kwa ukitaka nikae na yeye.
Sasa saa hii Michael naye ameamua.
Mulianzanga aje ndiye akuletenge ya shida zake na nakuletea kama nani?
Sikizeni, sikizeni. Kuna siri.
Ha?
Michael amua kitu
Songa nyuma.
Si
moja kama
Nyamazeni.
mnaona mna ni
mwanaume.
Nyamazeni, nyamazeni.
kumbe ninawaona.
Nyamaza niongee kama mwana, nyamaza kwanza.
Nyamaza.
Nitanyamaza aje?
Nyamaza.
Sitanyamaza.
Nyamaza.
Ambia Esther nyamaze, si mimi.
Nyamaza kwenda huko.
Shut up. Nyamazeni.
Esther, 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 Esther mimi.
Nyamaza. Ah, nyamaza kwenda huko.
Esther mimi.
Huwezi kunifanyia kitu wewe.
Esther wewe. Esther, Esther wewe unijui.
Kuja basi, kuja.
Esther wewe unijui.
Leo naye nimeamua hata kama ni vita.
Wacha nikuambie. We nimekusamea tu.
Eish. Eish.
Wewe.
Nimekusamea tu ile heshima yenye nakupea ndio
Nimeshima tu mama yangu wewe.
Hamuna heshima.
hao watu wa jamii wasituone.
Nimeshima mama yangu. Nimepea
Hamuna heshima.
Eh?
wazazi wangu heshima lakini sio kama wazazi wangu.
Oh. Hamuna heshima.
Ona huyu,
Wewe.
Hamuna heshima.
ona huyu, ona.
Unani
Hamuna heshima.
Enda utoe ule.
Ah,
Ule mwenye
Hamuna heshima.
huyu sasa ndio yako.
muliwacha akaenda.
Hamuna heshima.
Turudi
Sasa huyu ndio yako.
Ule,
nyuma.
Hamuna heshima.
ule, ule.
Hamuna heshima.
Heshima gani na wewe?
Heshima gani?
Hamuna heshima.
Heshima gani?
Hamuna heshima.
Lazima heshima ni wewe.
Nataka wacha
Michael, mimi
Oh,
kuniambia heshima.
nimekupea
Peleka
mimi ni nani?
heshima.
Mimi ni nani?
mahari kwetu kwanza, unijenge nyumba ndio nitakuheshimu.
Mimi ni nani? Mimi ni nani kwako?
Hiyo nyumba.
Ni nani kwako mimi?
Mali imefika, usipofanya hizo na kuambia siwezi kukuheshimu.
Eh. Nimekuwa
Alafu tena unataka kuchukua sister yangu,
Hiyo nyumba hakuna.
si ni sister yako?
Na we kwa nini ulikuja kuishi kwa hiyo boma
Mimi nianza mimi
unamchukulia nini?
na ulijua niko kwa hiyo boma?
Nilipenda bwana,
kama muliishi,
Sasa saa
ulinipata, uliona nimekuja kwa bwana
sikiza.
hii
yako.
Kama muliishi pamoja mkiwa watoto.
Ule bwana yako mwenye alikuwa anakaa ni kama ashakufa, bwana mzee. Mimi wangu bado.
bwana yangu alikufa juu
Sasa
Wachana
alishakuwa mzee.
kama
na wangu.
Umri yake ilikubali na ameniwachia kijana sasa.
mulikuwa mnaishi pamoja mkiwa watoto, mulikuwa mnaishi pamoja mkiwa watoto,
Ameniwachia brother yake.
Huyu ungeishi na yeye waje?
Huyu naye alifukuzwa hata kwa boma na baba yangu.
Na hata chakula alikuwa anatunyima, ungeishi na aje?
mkiwa watoto
Hatungeishi pamoja.
Saa hii Michael,
ulikuwa unaishi
Mi
ukikuja kwa nyumba yangu,
pamoja.
nilikuwa ninakaa na shosho wangu.
Michael, wacha nikuulize, ukikuja kwa nyumba yangu unapatanga nini nikikupikia?
Huyu akipika hata chakula patiwa hatupati.
Baby, baby, amwangalie vizuri.
Na hiyo si unapika juu unamtaka. Hiyo unapika juu unataka kwa kurithi muone na
Michael naye amenipenda.
So nyinyi ngoja, mkilelewa mkiwa wasichana wadogo pia mko mnasikilizana?
ushakuwa mama mkubwa.
Huyu naye mdomo yake ndio ilifanya mama yangu alimtoa kwa boma aende aishi na sister ya mama yangu juu ya mdomo, juu alikuwa na mdomo na mimi naye si mtu wa kuongea.
Yeah.
Lakini huyu na umalaya, alikuwa anapiga umalaya kwa boma mpaka mama yangu kwenda huko.
Esther sema ukweli. Esther sema ukweli. Mama alisema vizuri, akituacha na wewe utafanya tukufe njaa. Juu mama akitoka akienda biashara zake amepika, yeye kwanza nakula kwanza kwa jikoni kabla
Uongo. Uongo.
Sasa nyinyi umenisaidia sana.
atupe chakula. Akitupea anatupea chakula kidogo kidogo.
Kwa
Alafu we tena unataka kuingia kwake ati unamchukua.
hivyo sasa mnataka kuniambia, kwa hivyo sasa mnataka kuniambia nimeingia shida ya kuoa wawili wenye wako kila mtu ako na mambo yake.
Unamchukulia nini? Umeingia shida kubwa na hukujua, ungeniuliza
Fukuza huyu.
Eh?
kwanza.
Eh?
Fukuza huyu, fukuza huyu mama.
Eh? Eh?
Arudi nyumbani.
Sasa nimeingia kwa shida.
Juu hata hamjakaa sana vile mimi nimekaa kwa boma yenyu.
Eh? Eh?
So huyu
Mimi naye
Eh?
afukuzwe.
aende, awache watoto, nitalea hao watoto.
Na kwani kwa boma yao si ulikuwa mkubwa yangu ndio maana umekaa hapo for long.
Rudi.
So in short wewe unataka kuharibu ndoa ya dada yako mdogo.
Hapana, si kuharibu.
Ana
Kwa nini unaambia mume wake
Amenichosa na
hautaribu.
amfukuze?
mdomo, amenichosa na mdomo.
Sasa
Mtoto wetu
Alafu nataka
Fanyeni hivi.
hawezi tulia.
nikuachie bwana yangu, sitawacha
Fanyeni hivi.
Saa yote, saa yote, saa yote, saa yote, mara sijui Mama William amefanya nini, Mama William amefanya nini.
over my dead body. Mike sikuwachi over my dead body.
Sasa ngoja tulia hapo.
Hata Esther afanye nini?
Producer nataka unisaidie na hiyo simu ya this lady because now sasa wewe umekuja hapa Esther, ni kama sasa naona agenda yako ni kuharibu hii familia na hatutakubali hivyo.
Iharibike,
Na huyu
Hebu sikia venye anaongea
iharibike.
mzee ni kama anakubaliana.
vibaya. Iharibike juu wake alishaweka nyuma ya nyumba.
Mimi sijakubaliana ile kitu iko nafanya, nasema iko hivi.
Wangu hautachukua.
Huyu ni bibi yangu.
Kweli?
Tuko na watoto, ninampenda.
Yes. Yes.
Lakini sasa nimekubali hata kutimiza mahitaji yake. Lakini sasa shida yangu ni huyu ni sister yake. Ameolewa na ndugu yangu.
Hiyo tunajua yote.
Ndugu yangu amelala. Ako sasa hapo hivyo. Aende wapi?
Huyu mama mzee kwani lazima bwana yake akikufa aende mahali?
Tufungulie simu yako.
Wacha
Tufungulie simu.
Si akae kwa nyumba yake.
nikufungulie, sina wasiwasi.
Akae kwa nyumba yake na sisi tuangalie nyumba yetu.
Eh? Eh?
Chukua.
Sasa
Kwa sababu
Uoni huyu mama atatuharibia nyumba.
sitaki ateseke na
Mama, mimi ni mama yako.
Mzee, mama mzee.
sitaki ateseke na mimi niko.
Sawa, na tumekubali, lakini mke wako anakataa. Na hata saizi mimi
Mke wako nilikuwa na
Nakataa na tena narudia.
nashuku ni kama nyinyi watu labda mko na ajenda.
unaona bibi
Hebu
Kulingana na venye
yangu?
niwekee hapa namba ya huyu mzee wako
wanaongea.
Unaona bibi yangu?
nione.
Unaona bibi yangu? Nilikuwa nataka nimuongeleshe polepole. Kama atakubali.
Niwekee namba ya mzee wako hapo. Tulia tu, nyamaza hata kwanza. Let me just get your number first here. Kwa sababu umekuwa ukienda huku na mke wako amekataa.
Namba yake ndio hiyo.
Kwa nini namba yako imeseviwa hani?
Ndio hiyo.
Si
Hii ni simu yako, si ni kweli?
Ni yangu.
Kwa nini umesave huyu jamaa hani kwa simu
Kumbe
mimi
yako?
hii kitu ishafanyika.
nitajuaje? Sikiza, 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 sikiza.
Nani hiyo hani imetoka wapi? Esther hani imetoka wapi?
Sikiza, sikiza.
Mike Esther imetoka
Imetoka hapo.
Nyamazeni kwanza, nyamaze kwanza.
wapi?
Nyamazeni kwanza.
Kumbe ninatetea tu kitu wenye
Imetoka hapa.
Nakuuliza,
haiko.
Ngoja.
nakuuliza.
Mike kumbe unanidanganyanga.
Sikiza, sikiza.
Mike unanidanganyanga kumbe.
Mtu akikuita, akikutaji namba ya mtu iko kwa simu yako.
Mike unanidanganyanga mpaka Esther amekusevani. Hapana.
Utajuaje amesave namna gani?
Hautajua.
Hapana, hebu angalia hiyo kitu vizuri.
Hiyo hautajua. Hata mimi niko na namba yake, lakini nimesave mama fulani, sija save hani.
Hapana, nimekataa. Mike, umekuwa ukinidanganya, kumbe ninapiga vita yenye haiko.
Sija save hani.
Esther, unaweza nifanyia hivyo?
Ile namba nimesave hani ni ya huyu.
Hapana, hapana Mike, hapana.
Ni ya huyu.
Na Yesu amekusevani, anakusevani kama nani?
Huyu nimesave mama fulani. Sasa sijui sababu gani amesave hivyo.
Unaona venye ana behave, unaona venye anajifanya hatiani.
Mimi sija, eh? Utajuaje hata kama ni wewe?
Unatupigia kelele. Hizo ni makelele.
Kwa nini unasave mzee wa dada yako hani? Hata mimi nataka kujua.
Huyu naye tulianza na yeye ikiwa hata bwana yangu bado hako uhai.
Kwanza na nini?
Wacha tu niseme ukweli.
Kwa hivyo Esther, Mike, hizi ndio vitu
Kwanza na nini? Because na hebu simama
Kitambo
zenye mmekuwa
hapa juu yeye
sana.
mkinifanyia.
anasema hajui kwa nini umemsave hani. Si wewe unasema hujui kwa
Anajua.
Mike, kumbe imekuwa hivyo.
nini umeseviwa hani?
Yaani ni hiyo ni kupretend juu mali yake yako hapa.
Na unanidanganya. Unasema ati ndio unataka kutengeneza Mike, kumbe mko pamoja.
Mtu akikusave jina honey, what is the meaning of honey?
Ile siku Mike, bwana Esther, narudia, nilisema na tena narudia.
Wacha nikwambie.
Hapana, wacha niseme.
Amesave honey. Amesave honey.
Alisema huyu amemchokesha na kutembea.
Hey,
Kumbe wewe ndio ulikuwa unatembeanga na Esther.
Si amesave honey.
Amesema hey.
Amesave jina honey. Amesave hivyo. Sasa bibi amenisaidia. Mtu akisave honey inamaanisha honey ni kitu ukilamba hivi.
Sasa ngoja tu.
ni tamu.
Kulamba unaweza lamba
Kwa hivyo unakuanga tamu.
Okay.
lakini inaisha haraka.
Oh.
Unakuanga mtamu kwa Esther.
Hiyo utamu inaisha.
Inaisha.
Hiyo utamu inaisha.
Okay.
Mumetongozana mpaka umejua utamu wa Esther na Esther amejua yako,
Honey,
We are not going, Mom, we are not going to get into any conclusions.
amejua unakuanga mtamu.
I will go to their conversations. Nataka nione wanaongeanga kuhusu nini, kwa sababu nasikia kuna maneno dada yako anasema hapa, sijui kama anataka kuharibu ndoa yako ama anasema ukweli, si ndio?
Yeah. Hiyo itatusaidia. Atiani.
Haya, wacha nimtafute huku kwa WhatsApp.
Honey ni kitu ya kuisha, usijali. Hata kama alilamba hakuna sahihi. Wacha utulie, wacha kelele.
Hapana dadi, mimi sitaki story yako.
Honey
Mali imefika.
Haya, ngoja nikusomee hapa.
Ui. Soma.
Nimepata hani, nikiangalia profile naona ni ya mzee wako. Namba ni wewe umetuwekea ndio hiyo.
Yes.
Wanakuwa wakiongea huku. Naona hapa ati mzee wako ana text huyo mama anamwambia how are you darling?
Huyo nani ameuliza?
Mzee anauliza mama, how are you darling?
Mike, Mike, you of all people.
Hiyo sio, hiyo kusema darling sio mbaya, hiyo sio mbaya.
Mike wewe.
Huyu anajibu anasema ati hi sweetie.
Mike wewe.
Mzee wako anamjibu hapo anasema nimekumiss, napitia hapo ndio niende kwangu.
Kumbe hivyo ndio mmekuwa mkinichezea.
Esther anajibu anasema yes sweetie, I love you, I'm waiting for you.
Yes, baby.
Nani huyo?
Huyu anajibu mzee wako ati I
Ha? Ha? Kuja, kuja hapa.
Sana mimi.
love you, I'm waiting for you. Mzee wako anasema I love you too. Umeona huyo Mama Lilian? Mama Lilian ni wewe?
Ni wewe.
Sasa leo nimekuwa huyo. Huyo makumbe ile mami nakuanga tu huyo.
Hiyo ni Kiswahili, hiyo ni Kiswahili.
Mike leo nakuambia kumbe hii ndio kitu yenye umekuwa ukifanya.
Hiyo ni Kiswahili. Hiyo ni Kiswahili tu. Hiyo maneno ni kidogo, hiyo maneno ni kidogo, tutatengeneza tu.
Si ndio hii mmepatikana sasa? Ndio hii mmepatikana.
Wacha tutengeneze.
Huyu
Ndio maana Esther amenidharau.
Tulikuja hapa tutengeneze maneno.
Esther, hiyo hakuna kitu yenye tunatengeneza.
Tulikuja hapa tutengeneze hiyo maneno.
Songa, songa hapa. Songa hapa, kuja.
Ulikuwa mimi hautaniringia.
Leave me alone, madam.
Kuja hapa. Simama, nataka leo mniambie, leo niko na nyinyi. Hata simama hapa uniambie.
Tulikuja, ona, ona, sikiza, sikiza. I am a man. You must calm down.
Hapana hapa, man of what? Man for what?
You must calm down.
Man of misbehaving.
Calm down, please.
Man mgani?
Songa nyuma mzee.
Kuja, rudi, rudi chini.
Ati unachukua mama mzee.
Mimi nasoma messages na naona hapa
Hebu endelea.
Rudi chini.
mnaambiana I love you, na wewe unamtext hapa
Hakuna kitu imeharibika.
Ati hakuna.
ukimuuliza kama ameona mke wako. Yeye anajibu anasema nilimwona tu hapo kwa mlango yake, sijamuongelesha.
Alafu mkiongea, ongeeni issue zenyu.
Unauliza huyu? Yes.
Wacheni kuniingiza hizo kwa hizo vitu zenyu.
Lazima nimuulize.
Ati mzee wako.
Hapana, kwani mimi huwezi niuliza dada yangu for what?
Maana ni dada yake na ni bibi yangu.
Sitaki.
Na huyu pia ni bwa bibi yangu.
Sikiza, nikiongea na huyu, unaona sasa?
Wewe jifanye tu hivyo, wewe pia utauliwa tu venye ule aliuliwa
Huyu ni dada ya huyu.
Okay.
Ni dada ya huyu.
amelala huko.
Unaona? Sasa nikimuuliza, siwezi ongea na yeye na ninakosa kuuliza bibi yangu.
Utakufa hata na wewe atakuua. Na si uko na namba yangu?
Okay.
Do you have my numbers?
Sijawahi kuandikia message.
Message ukiandika ushawahi niuliza ati umeona Esther hapo? Kwa nini yeye ulikuwa unamuuliza kunihusu?
Nikuulize kwa nini? Wewe ndio wangu. Sasa nikuulize namna gani?
Wako gani sitaki? Kumbe nina fight for nothing. Hii kitu ni real.
Kwa sababu ona hapa anauliza huyu Esther, anamwambia ati unapenda kukula nini leo nipitie nayo. Nipite nayo. Esther anajibu anasema leo nasikia tu uniletee kuku.
Babes, kwa hivyo pesa unakuanga tu nayo. Na mimi ukifika unaniambia hebu pigia anko.
Sikiza.
Babes, kumbe pesa uko tu nayo mpaka unauliza Esther kitu yenye anataka kukula.
Tulia, tulia, tulia. Tulia, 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 tulia.
Mimi naye nalala njaa mpaka kuna venye unaweza nitongoza, unaweza nilalia juu ya food.
Tulia, hakuna kitu bado imeharibika, bado tuna maneno bado inaweza tengenezwa.
Ati leo umechoka, wacha tu.
Hakuna kitu imeharibika, hakuna kitu.
Na masiku zinayoyoma, masiku zinaenda.
Hakuna kitu, hakuna kitu imeharibika.
Unachukua mama mzee ati utakula nini?
Hakuna kitu imeharibika, hakuna kitu imeharibika.
Ah, sweetheart, wacha kubembeleza punda kwa mteremko bwana.
Hii maneno ni ya kutengeneza.
Wewe wacha kuniongelesha hivyo.
Hii ni maneno ya kutengeneza. Hii ni maneno ya kutengeneza.
Wewe wacha mimi naye.
Kuja simama hapa kwanza.
Mimi.
Hii ni maneno ya kutengeneza.
Wewe wachana na mimi.
Tulia, tulia.
Kuja hapa leo uniambie.
Oh, unataka vita? Unataka vita?
Kuja hapa.
Oh.
Mimi hautaniletea.
Oh.
Mimi hautaniambia ati wewe ni mkubwa.
Msipigane mahali mimi niko, msipigane hapa.
Kuenda huko, uenda, we hata toka.
Tulikuja kutengeneza maneno, tulikuja kutengeneza maneno.
We hata toka. We.
Mnataka kuharibu?
Ona huyu mama mzee.
Mnataka kuharibu hii maneno?
Esa wewe kama ingekuwa ati
Sasa wewe ndio unataka kukaa nao, utawezana nao hawa?
Ndio maana hata ninauliza watafanya nitoroke?
Esa wewe kama ingekuwa ati ninakuheshimu ati umekuwa mkubwa.
Simama hii side
Sikiza,
Esa wewe ningekutwanga.
tafadhali. Simama hapa mzee.
we umewahi ona mwanaume akitoroka? Usifanye nitoroke kwako.
We toroka,
Toroka.
Niende wapi?
we enda. Enda.
Niende wapi?
Come baby, come, come.
Enda kwa Esther.
Niende wapi?
Enda uliwe.
Umewahi ona mtu niende wapi?
Enda uliwe hata na wewe.
Kuja.
Brother yake kumbe alikuwa analia hata ile
Niende wapi?
Hebu songa nyuma mzee, songa nyuma.
siku tukiwa kwa boma ya nyumba ya Mama Jackie.
Tulia kwanza mam. Nataka kwanza utulie, ni sawa, tulia kwanza kwa sababu nataka nikusomee conversations zingine hapa.
Ha? Hey.
Oh,
Lazima tutapata ukweli, okay?
Yeah.
Because hawa watu wamekuwa wakiongea, nisha establish huyu amekuwa akienda kwa nyumba ya Esther.
Ya Esther.
Na amekuwa wakiitana darling, wamekuwa wakiambiana I love you. Sasa mimi nashangaa.
Na that's why nilisema ile siku nilimuona akitoka hapo usiku.
Sasa mimi nashangaa kwa nini mnatudanganya huku na naona huku mnaongea. Sikia hii. Huyu Esther ana text mume wako, anamwambia ati sasa sweetheart, unataka tufanyeje huyu mtoto yetu mambo ya kole?
Mtoto wao mgani?
Sijui. Huyu mzee wako akajibu hapo akasema, si unaelewa vyema huyu mtoto ni wangu,
Niambie, huyu ni mtoto mgani?
Hakuna kitu
Mtoto mgani?
lazima asome.
imeharibika, hakuna kitu imeharibika, tutatengeneza.
umwambie tu ukweli, si ati imeharibika. Nini
Hakuna kitu
Oh!
imeharibika?
Ni mtoto
imeharibika,
William
mgani ako college?
Babes,
tutatengeneza,
William.
Babes William ni mtoto wako.
Si William ni mtoto wa huyo.
tutatengeneza, tutatengeneza,
Okay. Ako college.
Ako college.
Yani you mean mlizana William na bwana yako bado alikuwa?
Kitambo sana mama, pole, kitambo sana.
William, ngoja.
Ama nilikuwa nasema una ha?
Ngoja sijaelewa kitu.
Ha?
William ni mtoto wako ama ni mtoto wa hii
Ule last
Mtoto wangu ni ya huyu na mtoto huo
familia?
ha?
mtoto ni ya huyu.
Your last born ni mtoto wa huyu.
My last born ni ya huyu.
itatengenezwa. Tulia,
Sasa hapa
Hakuna kenye
we ngoja,
So ndo unauliza anaenda aje
hakuna swali na
tuliza, tuliza,
college?
college ama uni.
Okay.
kwa hivyo mlianza kuwanyanya mapema na Mike, mlianza kuwanyanya mapema.
Kitu yenye mtoto ataamua ndio nani Michael atafanya. Kitambo sana mama, sorry. I'm sorry.
What do you mean kitambo sana? Wakati mume wako alikuwa uhai ulikuwa bado na huyu?
Nilikuambia, na huyo bwana alikuwa analia, huyu Esther wetu amemchosha na kuhanya
Hiyo kulia naye ni baadaye, hiyo maneno ni ya baadaye sasa.
mpaka mnazaa mtoto.
tulia, tulia.
Mtoto wako William sahiye ni mkubwa.
Mtoto hapana shida, tunaweza tengeneza.
Alafu wangu nao unaacha wanateseka kuenda shule, watoto hawaendi shule vizuri, mtoto akisomeshwa amesomeshwa na anko na anti.
Willy ni mtoto wa Michael.
Na William hakuna siku yenye ameaifukuzwa shule. Sahii sasa mnatengeneza maneno ya kupeleka William kole ama uni.
Yes.
Ha?
Tulia, maneno itatengenezwa tu.
Kwa hivyo mlizaana, mlizaana.
Hebu sikia hii conversation, ngoja usikie hii conversation.
Okay. Okay.
Ende.
Huyu dadako anasema na wale wako na dadangu. Mzee anajibu hapa anasema hao hata wanaweza chelewa kuingia shule, huyu ndio
Wacha kulia.
Hapo sasa.
anapata first priority.
Hiyo ni kuongea tu. Hiyo ni kuongea tu, nilikuwa ninaongea.
William,
Hiyo nilikuwa ninaongea tu.
umekuwa ukinidanganya.
Hiyo sio, hiyo ni kuongea tu, nilikuwa ninaongea.
Tengeneza nywele sister yangu.
Nikinyamaza ati ninatengoja yangu,
Inakuanga hivyo.
Hiyo ilikuwa ni kuongea, haikukuwa kwa roho yangu.
kumbe uko tu na pesa ya kusomesha watoto.
Si watoto wanaenda shule.
Hapana, hapana, wachana na mimi,
Si watoto wanaenda shule.
Ndio hiyo.
usinilete wewe. Hata wewe leo utaniambia, leo utaniambia,
Watoto wanaenda shule. Nyamaza, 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 nyamaza.
Semeni, wachana huu mwenda wazimu.
Sikiza, sikiza.
utaniambia, kwenda huko,
Wachana huu mwenda wazimu.
Sikiza,
kwenda huko.
Mimi
Ona huyu,
sikiza, ona.
nitakuunda saa hii.
ona huyu.
Ona.
Nitakupiga.
We, sikiza, sikiza, sikiza.
No wonder, no wonder bwana alikukufia.
Kwanza saa hii.
Sikiza, sikiza, sikiza.
Tusonge hivi.
Michael,
Kwa hivyo ulikuwa
Sikiza.
Tusonge hivi.
Bado inatengenezwa.
Michael.
umejua hata bwana yako akikufa Mike ako.
Bado inatengenezwa. Bado inatengenezwa.
No wonder uliacha bwana hukupeleka bwana OC.
Si ndio? Sasa wacha tukwambie tu ukweli.
Simama huku tukuone mzee.
Eh?
Hakuna kudanganyana sasa hapa.
Ona huyu mama mzee, muone,
Unasikia?
Saa hii hakuna kudanganyana.
muone.
Hakuna kitu, ona.
Michael tulianza na yeye
Bado
Ngoja.
kama mzee wangu. Ameanza kugonjeka mpaka akagonjeka akagonjeka. Sasa mzee naye alikuwa
Ndio maana
We ngoja.
mtu wa safari.
hukutaka kumpeleka OC.
Kama huyu mtoto wako si ni mkubwa?
Ni mkubwa. Na unajua nini?
Anaenda anaingia college. He's a teenager.
Anaingia college.
Sasa hiyo inamaanisha wewe umekuwa ukilala na huyu jamaa for more than hiyo miaka yote.
Unajua ni unajua bwana yangu alikuwa mtu wa safari.
Imekuwa
Alikuwa mtu wa safari.
Okay.
Na saa hiyo ni mtu wa safari na ananiwacha na huyu kwa nyumba.
kwa hivyo umeniona nimemaliza tu 5
Ngoja,
Nifanyaje?
years.
ngoja mam, ngoja.
Nifanyaje?
nyamaza, nyamaza,
Na mimi pia ni binadamu.
Hey, hii hapana, hii hapana.
tutatengeneza. Tulia, wacha kelele, wacha kelele.
Hiyo naye hakuna story ingine. Tulianza na yeye kama bwana yangu bado ako uhai, na bwana yangu
Wacha kelele, wacha kelele.
Unasikia venye anaongea?
alikuwa mtu wa safari.
Wacha kelele. Makosa ikishafanyika inatengenezwa.
Akienda safari anamaliza hata kama miezi ngapi?
Wewe
Tatu.
Miezi 3.
nyamaza.
So wewe ukachukua ndugu yake mdogo.
Sasa ilibidi.
Huyu kijana si ulisema wewe mlikuwa mnamsomesha,
Na si ndio?
Ulikuwa unamsomesha na unalala
unamsomesha alafu bado unalala na yeye.
Kwani hakukuwa na kitu?
na yeye. Unamaanisha niliolewa kwa kina Mike na nikamaliza only 5 years.
Na si nilikukanya. Na si nilikukanya. Kwa nini nilikuwa nakukanya uachane nayo?
Kwa hivyo venye ulikuwa unanikanya, ulianza kutongoza Mike akiwa mdogo.
Ungekuwa na mtu wa akili ungesikia na urudi na utafute bwana.
Mike alianza na wewe ukiwa mdogo.
Hiyo naye.
Sasa sikiza,
Mwambie tu ukweli.
Na sasa venye brother yako alikuwa
hiyo tutatengeneza.
Sasa ni nini una nini?
analia, ulinyamaza na ulijua vizuri we ndio unatembea na bibi yake.
Hiyo tutatengeneza na wewe. Hiyo wacha, hiyo tutatengeneza na wewe.
Umwambie tu ukweli.
Hiyo tutatengeneza na wewe.
Alafu sasa huyu Westa wetu amekwanga wa
Kama mwanaume.
Sitaki kuharibu nyumba yangu.
kutembea tembea, wa kutembea
Haribu, haribu.
Tulia, tulia, tulia.
tembea, na mi naye
Si mimi niko.
This is
nimeng'enia niko na wewe
Na
my wife.
na
si hata mimi niko.
This is my wife.
tunatoka hapa
Relax, relax.
Ati wife ya?
tunaenda OC. Tunatoka hapa tunaenda OC. Juu huyu Westa simuoni vizuri.
Huyo ni mzima.
Mimi nimeka hata utapata huyu Westa ako affected.
Tuko wazima.
Wapi?
Anaweza kuwa hata ako na HIV.
Wapi? Wapi? Na hao watoto wangu.
Eh?
Si tulienda tukapimana kama tuko na yeye.
Mlienda mbona mkuniita? Mbona mkuniita?
Tukuite ufanye, ufanye.
What can prove mlienda?
Tulia, tulia, tulia.
Tunatoka hapa tunaenda
Hiyo
Mtoto ako salimini, mama.
tunapimiwa, na in case of anything
maneno,
Mtoto.
ninawawachia watoto wote, mnabaki nao, ninarudi kwetu venye nilitoka.
sikilizeni. Sikilizeni. Ngoja, sikilizeni.
Mimi sita tolerate all those nonsense.
Sikilizeni. Sikilizeni, hakuna mahali, ona.
Ninatoka hiyo mali yako, wachana nayo.
Hakuna mahali unaenda, hakuna mahali unaenda.
Ninaenda,
Wacha mtu, wacha
Sikiza.
ninaenda.
aende. So mwacha aende.
Kama makosa ilifanyika.
Na si
Unabembeleza nini sasa?
Ngoja.
amejua vizuri we hata huwezi tembea na yeye, hata
Ngoja. Ngoja, ngoja.
Tembea.
outing huwezi pelekwa.
Ngoja, ngoja. Kama makosa ilifanyika, ninaishi na nani? Ninaishi na yeye ama ninaishi na wewe?
Hakuna, usiniambie mambo na makosa.
Eh?
Mike, umekuwa unajifanya kijana mzuri na kumbe unanyemelea hadi bibi ya bwana yako.
Eh? Huyu ni sister yako, huyu ni sister yako.
Staki,
Wewe hebu niulize.
Nilikuwa ninamsaidia.
nilishasema staki mambo na usista.
Ulikuwa unamsaidia?
Staki.
Kwani wewe huna huruma?
Hebu kidogo mam, tulia.
Eh.
Ulikuwa unasaidia huyu hata wakati bwana yake alikuwa uhai?
Si ndio umesikia amesema mzee alikufa mapema kama bado anatembea?
Hapana,
Hapana,
Si yeye ndiye alisema?
nakuulizaje?
jibu swali
Wewe jibu swali.
Eh.
Jibu swali yangu.
Eh.
Ulikuwa na huyu mama hata wakati bwana
kabla mzee wake
Sema yes, sema yes.
yake alikuwa uhai?
Si ndio hiyo yeye amesema?
Kwa nini?
Si ati wewe
Umekuwa
Kwa nini una force vitu?
sema yes.
Si umesikia amesema?
Wewe nauliza wewe.
Si huwezi ongea
Eh.
If you cannot
pia wewe.
Huyu mama hata ukichunguza vizuri, hata utapata huyo mtoto si wa
admit, ngoja wewe, ngoja.
Ni wake.
Mike. Labda hata alizana na ule mtu mwenye alikuwa anachunga ng'ombe pale, si bwana yake alikuwa na
Kama unataka kuprove kweli, peleka mtoto DNA. Itatoa damu yake.
Toa.
So huyu dada yako amekuwa na watu wengi, si tu ati huyu.
Watu wengi
Ni mimi na yeye.
Mimi nilikuwa ninamsaidia tu.
Okay, ulikuwa unamsaidia kivipi?
Msaidia tu. Si kibinadamu tu sasa, asitoke nje.
kibinadamu gani?
Yote yote.
So
Na wako imekushinda.
Asitoke nje.
wakati ndugu yako alikuwa anaenda hiyo safari ya masafa marefu, wewe ulikuwa unalala na mke wake.
Muone na kitambaa kwa kichwa.
Nilikuwa ninamsaidia.
Mama mzee anakaa sijui aje, anakaa mkorino,
Ulikuwa unalala na mke wake.
Si, nilikuwa ninamsaidia.
muone.
Ndugu yako alijua wewe ndio unalala na mke wake?
Hata sio, hata hakuna haja hata
Sasa hiyo mtu atajua namna
Hebu
niongee hii, hata
gani?
tulia wewe, hebu
hakuna.
Na ndio hiyo nimekunyang'anya.
respect my show. Respect my show.
I'm loyal man.
Okay? Wakati ndugu yako alikuwa anafanya safari ya masafa marefu, wewe ulikuwa unalala na mke wake.
Sasa Nilikuwa naenda tu kumsaidia kidogo, alafu narudi.
Unarudi kwako. Sasa wewe umekuwa ukilala na madada wawili all this time.
Sasa si umejua hata yeye alikuwa
Mke wako saizi ndiye anakuja kufind out ati kumbe umekuwa ukilala na sister yake hii
Wacha
si
muda yote.
kuogopa.
unajua hiyo sio maneno ya kusema.
Useme
Okay.
Si hata wewe unajua hiyo sio maneno ya kusema.
Kwa nini sio maneno ya kusema? Kwa nini?
Sio sasa. Si unaona huyu bibi yangu ni mzuri, lakini ni mkali. Anaweza ua ndugu dada yake.
ati aniue, kwani mimi ni mnyonge?
Okay. Na sasa kwa sababu wewe unasema utaki wakwe pamoja na hao watu ni kama wamekuwa pamoja hadi wamezaa mtoto, what
Mimi ni mnyonge? Wewe unaniona.
Sasa ndio maana umeona nilikuwa najaribu kuongea na bibi yangu.
happens now? Okay.
Atulie, sister yake asiende mbali. Maana sister yake pia unaona hawa watoto wawili wako nayo, hawa watatu. Huyo kijana peke yake ni mmoja tu, hao wengine ni wasichana.
Mimi nimesikia anaitwa Mama Jeremy. Mama Jeremy, Jeremy ni mmoja, huyo Jerry, na kuko na huyo William mwenye mmesema, na kuko na mwingine. Sasa wewe unaongea kuhusu nini?
Sasa tatu, ako na watoto watatu.
Aha.
Niko na Jeremy mkubwa.
Yes.
Jane msichana mdogo mwenye anafuata nani? Anafuata Jeremy. Alafu William ni wake.
Okay. Na sasa wewe unasema nini?
Unasikia?
Sasa umesikia? Sasa ndio maana nasema unaona huyo mtoto mdogo huyo akitoka sasa aende wapi na yeye?
Aha.
Nani akitoka?
Sasa hiyo that's how
Maneno imeisha.
Nani akitoka?
unajitetea.
Sasa huyu mama akitoka, si akitoka.
Nani akitoka na huyo mtoto mnatuambia vizuri.
Wacha kuniita mama, si uniite tu babe.
Muite mama, huyu ni mama, hata inafaa muite mshosho. Kama unasema aende
Hiyo ni madharau, nitakupiga.
wewe. Ni ile tu nimepatia madam heshima zake.
Nitakupiga. Mimi ni shosho yako.
Msipigane
Wewe hata siwezi
Wewe.
sasa msinifanyie, sikifanyeni hivi.
kukusongea. We hata siwezi.
Unajua unanibo wewe.
Fanyeni hivi, fanyeni hivi, msinifanyie madharau, msinifanyie madharau.
Hakuna, we hakuna, hata sitaki, hata. Ona,
Mbona
Hii ni kwenu.
ni ile tu hata sitaki kuanza.
uko na madharau sasa?
Juu nikianza umenijua vizuri.
Na bwana naye nishachukua sasa, utafanya.
Huyu wacha
Umejua nini?
Oh,
nikuambia
Umesikiza, sikiza, sikiza.
hakuna kitu utafanya.
William, huyu hata tukiwa wadogo nilikuwanga ninamnyorosha ile mbaya.
Uongo.
Na mimi kitu yenye nimesema, tunatoka hapa sisi wote tunaenda hosi.
Uongo, uongo masi. Ni saa hii tu.
Okay.
Kitu ya kwanza tunaenda tunapimwa juu huyu mama unakumbukanga hadi ule Otieno mwenye walikuwa
Tuende. Utapata kama wewe ndio umebaki huko.
Songa nyuma.
wanasemanga alikufanga sababu ya HIV, akapelekwa kuchukua madawa, akaanza kumeza, akakuja akaacha katikati. Ugonjwa ikarudi. Venye alikuwa amepelekwa hosi ikapatikana sasa imezidi. So ulisikia bwana yake ile siku akiambia wakina Nyanya Kacha walipatikana nyuma ya nyumba
Ya wadhako ni riambo, dhako ni
Na dada
wakilaliana na
riambo.
yako.
Otieno. Ndio bwana yake sasa endange.
Sasa mama, hebu tutulie kwanza kwa sababu clearly this is a very big issue yenye iko kwa familia yenu, si ndio?
Eh? Yeah, it is, yeah.
What you are trying to do, unaingia kwa boma ya dada yako, unataka kuwatenganisha na mume wake.
Na yeye alikuja, si alikuja akijua.
Na sisi tunaona nyinyi mmekuwa na hii mahusiano for a very long time, which is very wrong kwa sababu wakati sister yako anaingia kwa hiyo boma,
A very long time.
Nilimkanya.
ungefaa kuachana na huyu jamaa, lakini haukuachana na
Siwezi.
Na yeye alikuwa
yeye.
Huyu.
Huh?
wanakukataa, ananikataza kwako.
Angels, I'm going to cut this here. Hiyo mambo ingine kama mtataka mambo zaidi kuongea hapa sasa, naona lazima uta involve wazazi wako kwa sababu hii mahusiano yao it is more than we had thought.
Inabidi. Kama ati kabla.
That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.